Mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho amefunguka kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize aliwahi kumuomba kolabo akiwa studioni.
Nitafanya nao kabisa.
Mshamjie kuzungumza lakini.
Tushazungumza kama Harmonize, yani aishanitaka kabisa na project ilikuwa studio, ni kama sasa ngoja nikaombe. Sasa nilivyoenda maombi nilikuwa sijarudi. Nilikuwa sijarudi.
Mwimbaji huyo aliongezea kuwa Harmonize alimletea project kali wakiwa studioni. Shusho alimweleza kuwa aweze kumsubiria aende akafanye sala. Nikimnukuu, nilivyoenda kuomba sikurudi tena, ila projekti hipo, wakati ukifika tutaimba, alisema msanii huyo. Nimeweza kufuatilia maoni ya mashabiki wengi, walichokiandika ni balaha kama hili hapa. John alisema, nikimnukuu, tembo mawindoni. Mwingine aliongezea kuwa hana adhabu, ameanza chokochoko kwa mtumishi. Mwingine aliandika pia, tungesikia hivi, Bwana amenibariki, mbele kidogo Bombocrats. Ya mwisho ni kuwa iliandikwa hivi, huyo hakutaka kolabo hiyo, kuna alichokitaka kwako, ugonjwa wake huyo unafahamika, kwa hilo umbo lako lazima azime. Ni hayo kutoka kwa wasanii hawa wawili Harmonize na Bi Christina Shusho. Tuachie maoni ya kwako hapa Mnoma TV, home of trending stories in entertainment.
Na wote wanafahamu sina lugha nyingine.
Okay. Unatamani kufanya nao nyimbo pia?
Nyimbo.
Bana jibu limekuogopa sana. Jibu lilikuwa na utata.
Nyimbo. Yaani mimi siwezi kusema hapana au ndio. Yaani ikifika wakati wa Mungu anasema fanyeni nyimbo ikiwa na kusudi. Unajua kuna mtu anafanya wimbo leo kwa sababu ya ku attract sini.
Attention maybe.
Sasa sisi lazima tuwe na lengo lililokuwa na wazo kubwa zaidi, kwa sababu hivyo vyote vinafanyika vya kawaida, sawa? Kipi tutakachokifanya chenye kusudi kubwa? Sisi tumekuwa tukifanya nyimbo na watu kama hujasahau. Tumefanya nyimbo za kitaifa ama nyimbo za kina Magufuli.
Yeah, najua Hizo ni project za serikali.
Tuna.
Yaani tunazungumzia official song kwa ajili ya.
Ya kwako umewashirikisha.